Hello, hi, karibuni tena. Karibuni tena katika chaneli yangu. Najua ni kitambo lakini msijali, mambo yamekuwa hapa na pale, lakini tuko pamoja kama kawaida. Chaneli inaendelea, tafadhali subscribe, share and like. Tunaendelea kuhusu watu wengi wameniuliza Auntie Betty ama Betty, mama mapenzi. Ni vipi utajua mwanamke wako amefika kileleni ama amemwaga? Kwanza nilisema karibuni tena katika channel yangu, nawapenda though ni kitambo, lakini nimewatamani. By the way, I know mnanitamani, ni kitambo sijakuwa active, lakini tusipoteleane sana. Anyway, wajua tuko wanawake tofauti, wanawake aina tatu tofauti, na katika kila mwanamke, ikiwa ni mwanamke ako na hali yake. Sasa ni lazima wewe kama mwanaume ambao umeamua kudate huyu mwanamke, ama huyu ni bibi yako na hujawahi kumjulilia, ama huyu ni mpenzi wako lakini unataka kujua ni vipi ama ni nini unaweza kufanya ili akaweza kufika kileleni. Si wote, wengi hawasemangi na wengine wanasema, lakini wengine wanaenda silent. Na kwanza nilisema usafi ni first priority. Tafadhalini, usafi ni first priority kwanza. Mwanamke jifunze kutengeza kule chini ukuwe mtamu. Mwanamke ujifunze kuweka kule chini ukuwe mtamu, si utamu wa kwamba ati itakuwa ni kama yeye anaingia alafu anatoka, ni utamu wa kwamba yani yeye akiingia anasikia wewe uko moto. Tafadhali usiache kale pale chini kuwefanya nini, kuwe kuko baridi. Make sure to treat yourself. Jipatie treatment. Amka tu siku moja hivi useme leo nataka nipatie yetwaje kanyambusi kangu treatment, yani asante. Unakaambia unataka kukapatia asante kale kanaitwaje kale, sitaki kukataja sana na manake kuna pia watoto wanaangalia. Lakini hii channel nilisema ni ya watu wazima, huo uko na miaka 18 kwenda mbele. So treat yourself wewe kama mwanamke ili uweze kujikuta, uweze kujiweka uwe uko smart ndani pale. Achana na uso, kule ndani pia ndiko ni muhimu. Unaona, kule ndani usijitengeze uso ukajipaka makeup, ukajipaka urembo, ma lipstick, manini na nini, lakini kule chini mwanamume akikuingia anatamani kutoroka. Usiwe yule mwanamke mwanamume akisha kuingia leo anakuacha, anaamua anaenda kwa mwanamke mwingine. Usiwe yule mwanamke ambao uko na shape nzuri tako mama, uko nalo tako mweupe mama, umejibleach, kama ni kujibleach umejibleach, lakini sasa mwanaume akiingia kule chini anasema hapa hapakaliki mtu. Unaona, anatembea anaenda, unapata mwingine anakuja anaingia anaingia, na yeye wanakupenda kwa sababu urembo, lakini wakiingia kule chini mama, kwanza uko mkubwa, pili uko maji, tatu uko baridi. Yaani baridi ya kwamba yeye akiingia it's like ni kama hayuko, ajisikii yuko sawa. Treat yourself mama, jifunze kusteam, jifunze kukula vitu ambavyo vitakupatia nguvu. Wewe kama mwanamke ni lazima ufanye research, lakini usifanye research ya kwamba itafanya nini, vitu vitakupatia infection. Nilisema yogurt. Yogurt inasaidia mwanamke sana kufanya pale chini kukua moto. Nilisema nini yaitwaje, maji ya njugu. Maji ya njugu yanafanya ukiwa mwanamke unakuwa tight. Nikasema steaming. Steaming inafanya mwanamke kukua mtamu zaidi pale chini. Tumia maji ya moto, steam yourself. Weka limau pale ndani, weka karafuu pale ndani, alafu sasa kalia yale maji, ujipatie pole, eka kuma yako uipatie pole. Alafu sasa tukienda pale mwanaume nimesema ni vipi atajua kwamba anaweza umefanya nini mwanamke amemwaga. Mwanamke nimesema tuko type mara tatu. Kuna yule mwanamke ambao ni wa kumwaga fast. Na wewe mwanaume utajua tofauti ya kwamba umeingia na tofauti ya huyu mwanamke amemwaga. Kwa sababu huyu mwanamke hapo akimwaga huo you are slide zaidi. Anaslidisha pale mahali zaidi, unakuwa kuna friction ile ya umoto fulani pale ndani yake. Unamsikia amekushika tight mahali, anataka uendelee pale mahali. Na ukisikia mwanamke amekushika hapo mahali, baba usiachilie ngoma. Ni lazima uchape hiyo mashini vizuri. Eh?
Unaichapa kama unachapa kitu ingine ile, usimuonee huruma ukisikia anatoa sauti, usimuonee huruma ukisikia anamoni, usikie huruma ukisema ati wao anaumia. Haumii. Yule mwanamke haumii, ni mapenzi yake. Hapo ndo hali imemfikisha, wewe ndo hapo mahali umemfikisha. Tafadhali usitoke hapo. Wewe endelea na ile shughuli mpaka uhakikishe umefika mwisho. Pili, kuna yule mwanamke ataenda mara tatu in one time. Inategemea ni wapi unamshika, inategemea ni wapi unamgusa, inategemea ni wapi unamuingia na nini unamfanyia mpaka yule mwanamke anaweza kumwaga mara tatu, mara nne kabla ya wewe kumwaga. Na kuna yule mwanamke sasa huwa yuangojea mnamwaga nyote wawili, anakutegesha saa zile ambazo utakuwa una pampu, yeye naye pia anataka kufanya nini? Anataka aachilie pale mahali. Tumeelewana wanaume? So ni lazima wewe kama mwanaume jijaribu kujua mpenzi wangu anapendanga vipi. Na ukiona mwanamke pengine mmefanya lile tendo la ndoa, mmefanya nini katika ile shughuli romance nini na nini, alafu sasa umesikia amekushika mahali vizuri. Na communication is the best key katika uhusiano wote wa kitandani. Communication is the best key. Tafadhalini, wakati ule mtakapokuwa mnafanya tendo, muwe mmeamua tunafanya hili tendo, hii ndiyo ni kazi leo, ni lazima tuishughulikie, tuweze kuridhishana, tufikishane kileleni, tuweze kutoa maumivu, tuweze kutoa mahasira, kwa sababu watu wengine huwa wanatoa mahasira katika hiyo hali ya kufanya tendo la ndoa, ama wanatoa stress katika hiyo hali ya kufanya tendo la ndoa. Tumeelewana? So ni lazima mjue kwanza ni nini inafanya muende pale na ni nini mnataka ifanyike, na mtamaliza saa ngapi na mtaanza saa ngapi. Hivyo vitu vyote ni discussion. Hii ni meeting ya nyinyi watu wawili. Ni meeting yenu. Tafadhalini, kama mwanaume ni lazima ujue bibi yako anapenda nini ama demu wako anatakaje. Lakini the problem is kuna wanawake wengine ambao hawajui kujitambulisha. Na ukiona mwanamke pengine umeenda kufanya naye tendo la ndoa alafu ako like she's hayuko kwenye moods, jaribu kuachana na yeye kwanza. Usimwage wewe, usifanye kumtombesha yule mwanamke alafu wewe ukamwaga kabla hajafanya nini, haja release akili yake. Ni lazima kwanza umwendee, then uachana naye, umsome akili ni nini yuataka, then hapo kabla hamjaendelea zaidi hapo, anza kumuuliza maswali, pengine ni nini imefanyika ama vitu, ili umweke akili yake karibu na wewe, ndio baadaye uweze kuingia pale mahali. Najua itakuwa inakuumiza, unataka uende haraka haraka umwage, lakini ni nini inafanya mpaka huyu mwanamke akuwe mood off, iwe hajisikii na wewe katika hiyo shughuli, umemkosea ama pengine kwenye. Lakini mwanamke akikuwa kwenye periods naye huwa si ati huwa ni nini ana nini, hataki tendo la ndoa, hapo ndio yuko moto zaidi. Karibuni tena katika chaneli yangu, tukutanani katika video nyingine. Tafadhalini, karibuni, msinikimbie na wataka hapo, kwa sababu mafunzo ni lazima tuiendeleze, na share kwa marafiki ili information iweze kuwafikia. Karibuni tena.